Huduma zote zinazosimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano zinasimamiwa kwa kutumia sheria, kanuni na taratibu mbalimbali kupitia miongozo. Moja kati ya sheria zinazotumika ni pamoja na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 na kanuni zake. Sheria hizi kwa pamoja zinasimamia huduma za maudhui inayopita katika vyombo vyetu vya utangazaji. Sasa kwenye upande huu wa cable television kumeonekana kuna umuhimu vile vile wa kuandaa mwongozo, ambako ndipo Mamlaka ya Mawasiliano iliandaa mwongozo kwa ajili ya kutoa mwongozo kwa wale watu wa huduma kwamba ni nini wanaweza kufanya, ni nini ambacho wanatakiwa kutokufanya. Mwongozo huu umeandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano na umesainiwa mwaka huu wa 2023 na upo katika tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mwongozo huu unasaidia nini? Unawawezesha watu wa huduma ambao walileta lalamiko kuwa kuna vitu vingi wao hawavifahamu, kwamba ni nini wakikifanya kinakuwa kinyume na kanuni ambazo zinasimamia sekta au kinakuwa kinakinzana na sheria. Kwa hiyo ndani mule wameelezwa vitu vile ambavyo wanaweza kuvifanya, ikiwemo wajibu wa msingi wa mtoa huduma ni upi. Wajibu wa msingi, mtoa huduma anapokuwa anatoa huduma hii ya cable television anatakiwa awe na mkataba na yule anayempa huduma hiyo, anatakiwa awe analipa ada za msingi zinazotakiwa kulipwa, anatakiwa kuhakikisha kuwa anabeba zile tunaita channel ya umma, public broadcaster, anambeba ambaye ameainishwa katika kanuni nyingine. Kwa hivi ndio vitu vya msingi ambavyo vimeelezewa katika huu mwongozo kwa watu wa huduma wa waya cable television. Mwongozo huu kwa sasa hivi umeshapakiwa katika tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambao ukiusoma utaweza kuifanya shughuli ile pasipo kukinzana na kanuni na sheria zinazoongoza sekta ya mawasiliano.
Ili kujua maboresho ya mwongozo huo, tembelea tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, www.tcra.go.tz, kisha utaenda sehemu imeandikwa mwongozo, pata mwongozo huo.